Katika Hosea sura ya 4 mstari wa 11 anasema uzinzi na divai na divai huondoa, na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Hosea 4:11. Uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Kiingereza cha Amplified kinasema prostitution, wine and new wine take away the mind and the spiritual understanding. Misamiati ya Kiebrania ya mstari huu, neno uzinzi limetamkwa kwa Kiebrania zenuth. Zenuth maana yake ni uasherati. Uasherati ni maisha ya zinaa nje ya ndoa, kabla ya ndoa, bila kuheshimu ndoa. Uasherati. Na neno wine kwa Kiebrania ni yayin, likiwa na maana ya divai yenye kileo. Neno divai mpya linaitwa tirosh, maana yake ni divai ile ambayo ndio imekamliwa na imeanza mchakato wa kuanza kutengenezwa kuwa divai ya kileo, lakini bado iko katika mchakato wa awali. Neno huondoa limeandikwa lakach. Lakach maana yake ni kuingizwa katika utumwa, kuingizwa katika kifungo, kuondolewa katika uhuru na kuwa mfungwa. Na neno mind au akili au fahamu lina maana kwa Kiebrania leb, lina maana ya mtu wa ndani, akili, utashi au moyo. Na vyote hivi vinahusu nafsi. Yaani kwa kifupi, hivi vyote nilivyovitaja vinazungumzia ZINAA na ulevi vinaharibu nafsi. Sasa nini maana ya kuharibu nafsi? Ni kuharibu akili. Nitakupa viashiria 7 vya kuharibika kwa akili kwa sababu ya ZINAA na ulevi. Lakini Mithali 1:7 anasema, ikusaidie kuzingatia napovitaja hivyo viashiria, kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Sasa hapo ndio tunaanza kuchambua viashiria 7 vya kuharibika akili kwa sababu ya ZINAA na ulevi. Cha kwanza, kiashiria cha kwanza ni kunajisika kwa dhamiri na kupoteza hofu ya Mungu. Kunajisika kwa dhamiri na kupoteza hofu ya Mungu. Yaani kupoteza mvuto wa ibada na maombi. Hapo ndipo anapozungumzia ufahamu wa rohoni unaathirika kwa sababu ya ZINAA na ulevi. Hicho ni kiashiria cha kwanza. Ukiona Huna hamu ya kuomba wala kuabudu, ujue kuna kitu ambacho kimechukua nafasi katika nafsi, na hicho ni kikwazo. Sasa si lazima iwe zinaa na ulevi, vingine ni vitu vingine tu, lakini hapa nazungumzia zinaa na ulevi kwa sababu ya kizazi kipya cha vijana, ingawa wako walevi pia nao ni waathirika wakubwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo kiashiria cha kwanza cha kuharibika kwa akili kinaanzia katika kunajisika kwa nafsi na kupoteza hofu ya Mungu. Kiashiria cha pili ni kufungwa na tamaa za anasa na starehe zisizo za kimaadili. Kufungwa na tamaa za anasa na starehe zisizo za kimaadili. Kwa vijana, miziki na picha chafu, hivyo ni vitu vinavyoathiri. Picha chafu za ngono, ikiwa chafu tunaweza kuwa picha ikawa ni chafu, yani imeshikwa na takataka. Nazungumzia picha chafu zinazoonyesha mambo machafu. Yote hiyo ni sehemu ya zinaa. Kwa hiyo kufungwa na tamaa. Kwa nini? Kwa sababu akili inapopata picha mbaya au inapopokea taarifa mbaya chafu, zinaganda katika akili na zinamfanya muhusika kushabikia, kuona, kuvutwa na kuona kwamba anapata raha. Ndio hizo starehe na anasa. Hiyo ni kiashiria cha kuharibika akili. Cha tatu, kutokuthamini mambo ya heshima na staha katika jamii. Kutokuthamini mambo ya heshima na staha katika jamii, ikiwemo mitindo ya mavazi. Unajua mavazi unayovaa yanakutambulisha wewe akili yako ikoje. Mavazi, mitindo ya kunyoa nywele, kukaanga, kujipaua, kujikwangua, minyonyo yote na mstari za yote tu, mtu akikuangalia tu anajua kwamba akili imekaaje kichwani. Usiangaliane hapa, mimi natoa dawa leo. Mimi sio mwalimu wa sheria ya mavazi, lakini ninaujua utakatifu ambao mtu aliyeokoka anatakiwa auishi katika jamii. Sasa hapa nataka ujue kwamba unaweza ukadhani kwamba mimi napenda kuwa hivi, mimi napenda hivi, kwa nini unavaa hivi? Mimi napenda hivi tu. Hivi kwa nini umechonga mnywele ukakaa kwa staili hiyo? Napenda tu. Sio kwamba napenda tu. Kuna tatizo katika akili. Kuna tatizo katika akili. Ukienda hospitali, tuchukue wagonjwa wa akili, kuna kitengo maalum na madaktari maalum wa kucheki kama akili ziko timamu au haziko timamu. Wana staili zao za kujua uko salama au hauko salama. Na kwa Yesu Kristo nako ni kliniki pia ya kupima akili. Hivi hapa niko kliniki, nakupa viashiria vya akili. Nataka tu uelewe kwamba Hauko huru kuishi unavyotaka wewe katika jamii. Kuna maadili, kuna miiko ya kuishi. Sasa ukivunja ile miiko, ukavunja yale maadili ya staha, kile ni kiashiria kwamba tatizo liko wapi? Kichwani. Hata kama hujanywa mvinyo, maana yake ni kwamba kwa vyovyote vile akili ina tatizo mahali fulani. Jamani, daktari akishapima huwa apigwe na mgonjwa, akiambiwa mgonjwa akipewa matokeo ananiambia, yaani askari, daktari, unaniambia mimi kweli mimi naumwa hivi kweli? Siku moja mtu mmoja alikwenda kwa daktari akapimwa, halafu akaulizwa kwamba umewahi kuumwa ukimwi? Akasema ukimwi tena? Anambia nauliza, si ujibu. Ulipima lini? Sasa hayo ni maswali mengine ya kama vile ya kudhalilisha, yani unanionaje? Unaniona? Yeye anauliza hivyo akiwa na maana kwamba changamoto unayoipitia kama mojawapo ni hiyo, inaweza kuwa ni sababu ya magonjwa mengine. Kwa hiyo lazima aulize. Kwa hiyo kiashiria cha kuharibika kwa akili ni mambo ya yani kutokuthamini mambo ya heshima na staha. Haya, nimekaa sana hapo, nisogee. Kiashiria cha nne, kudhoofika kwa uwezo wa ubunifu wa mawazo mapya. Zinaa na ulevi vinadhoofisha uwezo wa ubunifu wa mawazo mapya, kwa sababu akili zimejamu kwa takataka, zimejamu kwa takataka zilizotangulia ndani ya akili kwa sababu ya zinaa na ulevi. Na hivi ninaposema zinaa, sijui kama mnaelewa au mnajifanya mnaelewa wakati hamuelewi. Wakati yani zinaa ni ile tamaa ambayo wewe kila saa unataka ngono tu, kila saa unataka ngono, ama unawaza ngono ama unataka ngono. Sasa katika akili ikiwa katika mfumo huo wa kingonongono, inapoteza uwezo wa kubuni mawazo mapya. Wazo litatokea wapi wazo? Kila saa uchi, kila saa uchi, kila saa uchi, kila saa uchi. Akili inakuwa giza tupu, hakuna wazo la maana linaloweza kuchipuka katika mfumo huo wa akili. Haya, acha niseme tu kama mtapona, kwa sababu mnajua kusikiliza, lakini swala ni kutenda. Swala ni kutenda. Maana huu uchambuzi unaofanya kuna mahali tunaelekea. Nataka ujue sasa uko kwenye yani spiritual labs maabara za kiroho za neno la Kristo linachambua. Na wewe unaangalia uko wapi, unaangukia wapi, uko salama au hauko salama. Ni kazi yako kujitathmini. Kiashiria cha tano cha kuharibika kwa akili ni kushindwa kutunza kumbukumbu zenye tija. Kushindwa kutunza kumbukumbu zenye tija. Sizungumzii usahaulifu, Nazungumzia ni zile zile akili zimejamu kwa takataka. Yaani vitu vinavyoingia katika akili yako kwa sababu ni vichafu, na kwa sababu akili inaathiriwa na sumu ya ulevi inayoingia katika mfumo wa neva ambao akili ndio inatakiwa ifanye kazi. Akili inashindwa kufanya kazi kwa sababu mfumo wa neva umetibuliwa ule utendaji wake.
Unashindwa kutunza kumbukumbu zenye tija. Naposema kumbukumbu zenye tija, kuna mambo ya kukumbuka ya kukusaidia kuishi katika dunia hii, kuishi na watu vizuri, kuishi katika mazingira mazuri, kukaa katika mahali ambapo unakuwa na tija kwa jamii, kuanzia jirani, kuanzia jamii katika familia, mahali ulipo, huwi mzigo. Sasa kwa kutokuwa na kumbukumbu zenye tija, pia unakuwa na mawazo ya kipumbavu wakati wote. Wazi mawazo ya maana. Unaweza kumkuta mtu mzima kabisa kabisa, unamheshimu, alafu anatamka neno hilo unashtuka, he, huyu mzee vipi? Nasikia ipo tu, baba shikamoo, kabisa shikamoo na wewe. Ukisikia hivyo unajua kwamba kichwani ndio hivyo tena, kumeharibika. Tunahitaji kizazi kipya cha kiroho ambalo hasa ndio lengo kubwa la Operation Hakuna Lisilowezekana. Sasa kiashiria cha sita ni kushindwa kupanga mambo na kupoteza mwelekeo. Huku nilikoanzia cha kwanza, cha pili vinakwenda kulingana na uzito. Hicho kinachotangulia kinasababisha athari ya kinachofuata mpaka huku mwisho nitakapokwenda kuishia ndio utajua kwamba aha, kumbe mambo yalianzia wapi? Yalianzia kwenye kunajishika kwa dhamiri, kupoteza hofu ya Mungu, ikaja kwenye tamaa za anasa na starehe, alafu ikaja kwenye kutokuthamini mambo ya heshima na staha, ikaja sasa unapata madhara ya kupoteza uwezo wa ubunifu wa mawazo mapya na kutunza kumbukumbu zenye dhati. Sasa sita, kupanga mambo na kupoteza, yani kushindwa kupamba mambo. Maana yake hapa ni huna ratiba rasmi ya muda. Yaani jua likichwa ndio unaamka, likizama ndio unakumbuka naenda kulala. Na ukiamka hujui utafanya nini, wapi, namna gani. Yaani unataka kufanya nini? Kwa unataka kufanya nini tu? Cha kwanza tu kiamka tu ni kupiga miayo. Maana yake tumbo linadai. Kwa hiyo unachowaza ni kula. Haya, unatafuta, unasakasaka uvunguni, wapi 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 ulikoweka. Haya, baada ya hapo TV kama unayo, vya kuangalia tamthilia. Baada ya hapo mchana, na sasa kama bado unakaa kwa jamaa, huna ratiba. Huna ratiba ya muda kwamba ufanye nini. Yaani hujiwezi. Hujiwezi. Hujiwezi kwa sababu akili ina shida ya kupanga mambo na unapoteza mwelekeo. Mwelekeo maana yake ni kwamba huna ndoto, huna jambo linalokusukuma ili ukilitimiza hilo upige hatua ya kufika kiwango fulani. Huna. Kazi yako ni kusumbua wengine tu. Zurura zurura, unaona naenda kutembea kwa rafiki. Naenda kutembea kwa rafiki. Saa ngapi? Saa 4. Unaenda kutembea kwa rafiki saa 4. Mkafanya nini? Tukazungumza. Kweli? Unakwenda kuzungumza nini? Sisi tunajua tuna socialize. Mna socialize? Nini maana ya kusocialize? Unajua sasa lazima uwe na company company. Watu wana company za biashara, wewe una company ya mazungumzo ya upuuzi. Hiyo ndio company. Ukisema company maana yake una kampuni ya Tengeneza kanda mbili nini, hiyo ndio kampuni. Sasa mnakaa kikundi wawili watatu hapo mnapiga soga. Alafu nasema bwana, tunajua tunaweza tukafanya hivi tukafanya hivi. Mnajenga nyumba kwenye gorofa. Gorofa kabisa. Ni kwa sababu ya muda nataka niendelee na vipengele vingine. La saba ni kushawishiwa kwa urahisi na makundi ya uovu na uhalifu. Yaani ukisha kuathirika kiakili katika vipengele vile saba, vile sita vilivyotangulia, cha saba hicho tu unatumbukia moja kwa moja kwa urahisi, kwa sababu akili zimeharibika. Hivyo vilikuwa ni viashiria. Viko vingine zaidi, lakini niishie hapo. Kwa hivyo, je, mmevielewa? Tumeelewana? Tuko salama? Hapo kila mtu ana majibu yake kwa kadiri ya nafsi yake. Sasa njia ya kudhibiti uasherati. Nimechagua uasherati lakini ikiwa ni pamoja na zina, na ulevi, kwa sababu wengi wanaweza kusema mimi silewi, lakini zinaa ni kitu kingine kabisa. Uasherati ni kitu kingine kabisa, kwa sababu kinatokana na msukumo wa maumbile ya tamaa ya ndani. Ulevi ni kitu kinachokuingia kutoka nje, lakini uasherati ni msukumo wa ndani ambao umeshindwa kuudhibiti, ndio unaokupelekesha kufanya unayoyafanya, kuanzia mawazo, maneno mpaka vitendo. Sasa njia ya kudhibiti uasherati ya kwanza iliyopendekezwa na Mtume Paulo katika waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Wakorinto wa kwanza 7:1 na 2 anasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Kwanza naishia hapo. Anasema kwa habari ya mambo yale mlioandika, manake hawa Wakorinto walimwandikia Paulo wakamuuliza maswali. Moja hapo ni hili la uasherati. Nao walikuwa wanasumbuliwa na ngono, tena wao walivunja rekodi. Pamoja na karama za Roho Mtakatifu, lakini na ngono nayo pia ilikuwa kama ni sehemu, ni kama nayo ni karama pia, shetani ilikuwa inawasumbua. Wakamuuliza, akawaambia, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, sikiliza, kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Ndio maana leo zitatangazwa chumba za hao ambao wameona ili kupambana angalau na uasherati na kuishi hivi hivi tu, wameona ngumu, wameona afadhali kila mtu amchague wa kwake mwenyewe. Sasa Biblia ya Kiingereza cha Amplified inasema hivi kwa maneno hayo hayo, now as to the matters of which you wrote, it's good, in bracket beneficial, advantageous for a man not to touch a woman outside marriage. But because of the temptation to participate in sexual immorality, let each man have his own wife and let each woman have her own husband. Anazungumzia ni bora mtu asimguse mwanamke kwa tendo la ngono nje ya ndoa. Ndicho kilichokuwa kinamaanishwa. Kama huwezi kujizuia au kama umeshindwa kujizuia, ni afadhali kuoa au kuolewa. Lakini anasema kilicho bora zaidi ni kujizuia. Anaposema ni heri, maanake ni bora zaidi, yafaa zaidi kujizuia. Kwa sababu kama ukishindwa kujizuia alafu ukasema ngoja nioe au niolewe, bado utashindwa kujizuia hata ukioa na kuolewa. Umenielewa hapo? Kwa sababu ule uwezo wa kudhibiti tamaa unatakiwa utokee ndani, sio kwa sababu una mwenzi wa kufanya kitendo hicho. Kwa wale walio katika ndoa, mnajua kwamba wakati mnatazamana siku ya kwanza kabla ya kuoana, mlivyokuwa mnadanganyana, wewe mzuri sana, pua kama ya malaika, kama vile umewahi kumuona, na kila kitu anakubali tu, anakubali tu. Lakini baada ya kuingia katika ndoa, ile pua ya malaika inakuwa ya shetani. Ghafla inakuwa ya shetani, pepo mchafu. Nini kimetokea? Kwa sababu ilikuwa ni kwa sababu ya tamaa, si kwa sababu ya uongozi wa Mungu na mpango wa Mungu. Kuoa au kuolewa kunahitaji Mungu 100%. Mungu ndiye anayejua na anayefahamu na anayepanga, anayekufaa. Kwa hiyo ukiona unachelewa, tafadhali usitafute kwa nguvu kwa haraka. Tafuta nguvu ya kudhibiti tamaa ya uasherati, ubaki mtakatifu kwa Yesu, kwa sababu unyakuo unaweza kutokea wakati. Kuna wengine wakati wa unyakuo watakutwa wakizini, wanaachwa. Kwa sababu kuna wale wanasema ngoja, ngoja, ngoja nitatubu baadaye. Ile tu unaanza tu unyakuo. Haya. Kuna vitu vingi sana hapo. Kwa hiyo njia ya kudhibiti uasherati ni kuwa na mwenzi wa ndoa. Niwapongeze mapema wale ambao mtatangaza chumba leo, na mimi nitakuwepo kwa ajili ya kushuhudia tukio hilo, kwa sababu operation HakunaLisilowezekana inaingia sasa katika kuleta maadili ya kiimani na kufufua roho zilizokufa na kurejesha akili zilizoharibika. Hizi akili zilizoharibika zinatengenezeka. Kuna njia ya kurejesha akili ikawa timamu, ikawa safi, ukawa kiumbe kipya na fikra mpya. Inawezekana ukiwa mwaminifu na kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza kudhibiti uasherati. Lakini njia ya pili iliyo bora ni kujaa neno la Mungu. Kujaa neno la Mungu. Na hii ni ujumbe kwa vijana wote ambao bado hamjaingia katika mikataba ya ndoa. Yohana wa kwanza sura ya pili mstari wa 14b. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 14b imeandikwa, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kizazi cha vijana kinatarajiwa kuwa na sifa hizi tatu: kuwa na nguvu, sio za kubeba vyuma gym, ni nguvu nyingine inayotajwa hapa, lakini neno la Mungu kukaa.
ndani yenu. Kama nilivyosema, neno la Mungu likikaa ndani ya mtu pepo harudi. Ndivyo ilivyo neno la Kristo likikaa ndani ya kijana, lile neno linamsaidia. Katika Zaburi anasema kwamba kijana atafanyaje aisafishe njia yake? Ni kwa kutii na kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linasafisha njia ya kijana, linaifanya nafsi iwaze mambo ya Kristo, ifanye mambo ya Kristo, na kwa namna hiyo unadhibiti uasherati. Na njia ya tatu ambayo inafuatana na hiyo ya kudhibiti uasherati ni kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Efeso 5:18 anasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Unaona, analinganisha mvinyo na roho. Kwa nini? Anachokitafuta mlevi katika mvinyo ni ile raha ya kileo ambayo inakuwepo kwa muda, na anaona kama vile amesahau shida zake na changamoto zinazomzunguka, na kileo kikiisha anajikuta mambo yako vile vile au pengine ameongezeka. Sasa unatafuta raha na nafuu ya makali ya maisha kwenye kileo, lakini njia iliyo bora ni kujaa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwenye kileo tunaambiwa kuna ufisadi. Ufisadi ni uchafu uliokithiri katika mambo ya ngono. Uchafu uliokithiri katika mambo ya ngono ni roho kamili ambayo inatenda kazi kupitia mvinyo. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu, yeye ana furaha ya kweli, ana raha ya kweli, ana amani ya kweli, na vinakuweka huru na unakuwa huna shida hata kama una changamoto, lakini maisha yako na ushirika wako na Mungu unakuwa ni safi. Maisha ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndiyo maana katika operation HakunaLisilowezekana, kati ya vipaumbele tulivyo navyo ni watu kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na naposema kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, tumeweka programs ambazo zinatoa fursa. Sasa hivi si lazima tu Jumapili, unaweza ukaja, tuna mikesha ya usiku ya Jumatano, Alhamisi, tuna mkesha mkubwa wa kufunguliwa Ijumaa, na katika kufunguliwa ni maombezi ya uponyaji na kufunguliwa, lakini pia hata wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu wanapata nafasi ya kuja, wanaweza kujazwa Roho Mtakatifu. Hiyo kuna watu wanajazwa Roho Mtakatifu kwenye ubatizo baharini Jumamosi. Yaani tumetoa fursa kwa mtu kweli kweli kama anataka kuishi maisha ya utakaso. Nataka nikwambie, akili timamu haitakuwepo bila kumcha Mungu na kusimama katika wokovu kwa usahihi. Kwa sababu tumesoma chanzo cha maarifa ni kumcha Mungu. Unapoishi maisha yanayompendeza Mungu nje ya haya niliyosema mawili ya uasherati na ulevi, unakuwa salama katika akili, lakini unakuwa na nguvu katika roho na unaishi maisha ya ushindi. Na kwa kijana nataka nikwambie leo hii, kama Yesu alisema enzi zile kizazi kile kilikuwa ni kibaya, cha sasa ni kibaya kupindukia.
Cha sasa ni kibaya kupindukia. Yaani uasherati ndio mtindo wa maisha sasa hivi. Na kwa sababu unafanyikaga, wala zamani ilikuwa unafanyikaga kwa asili, siku hizi hata sio kwa asili, ni wazi wazi. Maisha hayo ya uasherati yanakudhoofisha akili. Unafahamu, tukianza kwa wanafunzi, sababu sehemu kubwa sana ya kushindwa kumudu masomo ni uasherati. Kwa sababu ukisha kumuingiza mtu moyoni na kuanza mahusiano, hiyo ndiyo kinachoshika akili yako. Huko darasani mwalimu anafundisha, wewe tu unamwaza mwanangono mwenzako. Zinapita point, siku unakuja mtihani utafikiri hujawahi kusoma wala kusikia kikifundishwa, wakati imefundishwa kabisa, mimi hii sijaona, hii hatujapitia kabisa. Utapitiaje wakati ulikuwa kwenye ngono? Yaani muda wa kujifunza wewe unawaza ngono, muda wa kujisomea uko kwenye ngono. Utawezaje? Huwezi. Alafu mtunga Zaburi anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Yaani hana akili kabisa. Yaani kama wewe unazini na mwanamke, sasa sio kuzini na mwanamke, kuzini na mwanamume pia. Maana sasa hii imekaa kijenda zaidi kwamba mwanamume kuzini na mwanamke hana akili kabisa, na mwanamke anayezini na mwanamume naye hana akili kabisa. Yaani kichwani hamna. Ni kama kifuu cha nazi kisichokuwa na kokwa ya nazi ndani, kitupu. Nasema hivi ili upone leo. Upone leo. Na swala la kuacha uasherati halihitaji mikakati mingi ya kusema unajua nijiandae nifunge siku 7. Ni uamuzi wa mara moja, sitaki zinaa kuanzia leo basi. Kuna watu wanaacha zinaa bila hata kujazwa Roho Mtakatifu, hata bila kuokoka. Ni uamuzi, ni kuona ni uchafu, ni uchafu, ule ni uchafu. Zinaa ni uchafu, ni uchafu. Unapofanya tendo la ndoa nje ya makusudi ya Mungu aliyokusudia, ule ni uchafu. Alafu unachafua nafsi yako na unaathirika, inakusumbua wewe mwenyewe. Hata ukiamua kuacha, lakini kumbukumbu zikija, jamani, jamani. Mimi niliokoka nikiwa kijana, na kabla ya kuokoka nilikuwa mbovu kwenye eneo hilo, lakini Yesu akaniwahi. Lakini nataka nikwambie ukweli, pamoja na kwamba nilipookoka nilibadilishwa ghafla ghafla kitabia, zinaa ikanitoka kabisa, ilinitoka mpaka leo, sijawahi zini toka nimeokoka mpaka leo ninapozungumza, ilinitoka. Lakini nikupe upande wa pili wa sarafu. Kumbukumbu za zinaa zilizopita zilinisumbua pia. Umenielewa kabisa? Na kilichokuja kunisaidia ni baada ya kuisoma Biblia nzima toka mwanzo mpaka Ufunuo kwa miezi 6.
Ndio nafsi yangu ilikuja kupona. Ndio maana nakwambia neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani yako linaleta matengenezo katika nafsi. Sasa unaweza ukawa umeokoka vizuri, umejaa Roho Mtakatifu vizuri, lakini nafsi bado imejaa ngome za yale mambo ya zamani uliyofanya, na shetani anajua kuyarudisha kwa haraka, anakukumbusha. Anakukumbusha. Na hasa kama kijana hujaoa au kuolewa, kuna changamoto pale. Si kuna mzunguko ule wa maumbile ya kawaida, wavulana wana mzunguko wao wa kujaza zile mbegu, wanawake wana mzunguko wao wa kuivisha mayai. Ukifika ule kichaa kinapanda cha tamaa, unasema sasa sijui kama sijaokoka. Hayo ni maumbile yanafanya kazi yake, ila kwa kuyasikia hivyo haina maana kwamba ndio ufanye. Ndio Roho Mtakatifu anapokutusaidia na neno la Kristo linafanya kazi hapo. Kwa hiyo niliishi maisha ya ujana ya ushindi, lakini nilipambana na ngome kwa sababu kabla ya hapo nilishaharibika kiakili. Ilinichukua muda zaidi ya miezi 6 kwa kubadilisha nafsi yangu, kuweka neno la Mungu kwa wingi ndani yangu. Na hata baada ya hapo shetani haachi. Anakwambia vipi? Vipi? Unamwambia vipi nini? Vipi si vipi? Mwambia nenda zako shetani. Nenda zako shetani. Mwanzoni nilikuwa nakemea kwa nguvu. Nenda zako shetani, nenda zako shetani. Nenda zako shetani. Sasa nikagundua kwamba kumbe najiambia mimi mwenyewe. Shida ni wazo linakuja au tukio linakuja. Ndio maana wengine wanaweka sheria, na sheria hizo sizikatai, zina msaada kwa namna fulani, ingawa ni kidogo, kwamba usiangalie kwa macho, kwa sababu kile unachokipa macho kinaingia. Macho ni mlango wa fahamu unaoingiza taarifa. Sasa ikiingia taarifa chafu, tayari unaanza kupambana na uchafu katika akili wa hiyo taarifa, hata kama ukiikataa, lakini umeshaathirika. Kwa hiyo kujilinda na mazingira yote ambayo ni hatarishi ya kunajisi nafsi yako, ikiwa ni pamoja na masuala ya picha za ngono, na pia ikiwa ni kujilinda kukaa mbali na watu wa jinsia tofauti. Ninaposema kukaa mbali, sina maana ya kukaa mbali wa mita moja ya corona, na maana ya mawazo yako yawe mbali. Ndio maana nawaambiaga vijana, kibibilia hakuna boyfriend na girlfriend, hamna kitu hicho. Kibibilia ni kaka na dada. Wasichana wote ni dada, wavulana wote ni kaka. Hakuna kaka rafiki wala dada rafiki. Ukishaingiza neno rafiki, ni mlango wa kukaribisha zinaa. Hello. Unajua huyu ni rafiki yangu, rafiki yako. Urafiki unaruhusiwa baada ya kutangaza uchumba, sio zinaa. Unapochumbia ukishatangazwa hapa, maana yake ni kwamba hata kesho uko tayari. Ila sasa kwa sababu kuna mchakato wa ndugu na jamaa na wazazi, umeelewa? Ndio ni maandalizi. Uchumba ni maandalizi ya kufunga ndoa, na tayari umeshamuingiza huyo mtu ndani ya moyo wako. Ukisha kumuingiza huyo mtu ndani ya moyo wako, maana yake hatoki. Ndio maana kibiblia anaitwa ni mke na mume. Ukitoka nje na mwingine umezini. Umeelewa? Sasa utakuta kijana ana wachumba wawili watatu, na wote kawaambia nitakuoa, nitakuoa, nitakuoa. Hao vijana wanaochumbia na wanatakiwa kupigwa bakora kabisa, kuchapwa bakora za matakoni kwa sababu hawana akili. Utachumbiaje wasichana wawili watatu wakati hata mmoja humwezi, we mwenyewe hujiwezi? Kwa maana kwamba ukiulizwa, ehe, wewe una mahali pa kuishi? Una kibarua cha kuingiza kipato? Bado. Sasa unataka kuoa ili iweje? Nitajua huko huko.
Msichana ukimuuliza mvulana maswali mawili akawa na kigugumizi, mwambie kwa heri nisikusikie kwa habari hiyo tena. Muulize, unakaa, una mahali pa kukaa pa kwako? Akikwambia Haya, unaweza usisubiri jibu, uliza swali la pili. Je, una kibarua cha kipato cha kila siku na kwa mwezi unaingiza kipato? Mwambie nisikusikie tena kaka, eh? Wewe mwenyewe hujiwezi, wewe utaniwezaje mimi? Msajili, hayo ni maswali ya muhimu ya kuwauliza wanapokuja. Sisi tunataka, tunajua tumefunuliwa na Mungu, najua ikawaje, mimi nilikuwa katika ndoto, najua amevaa gauni lile jeupe akatokea mara tatu, nikasema. Unamuuliza, una chumba cha kumweka? Bado naendelea kuomba Mungu, alafu najua Mungu atafungua mlango. Mungu anafungua mlango, mlango unaufungua wewe, kwani Mungu ndiye anayetaka kukaa kwenye chumba hicho? Wewe si ndio unatakiwa kukaa kwenye chumba na uweke mtu mle ndani. Usitumie mambo ya kiroho ya kushauri, sijui unajua Bwana Roho Mtakatifu nini na nini. Hizi ni facts kumwambia kama huna chumba, tafuta chumba cha kuishi, lipa kodi tena ya mwaka kabisa, uwe na kibarua. Na kibarua nachokizungumzia si lazima cha kuajiriwa kwa mtu. Unaweza kuwa na kibarua chako mwenyewe. Una kipande chako cha ardhi, unalima matembele, unalima mchicha, unalima zile zinaitwaje, bamia, unalima. Yaani unaweza ukala chakula chako mwenyewe kwa 90% bila kwenda gengeni. Sasa hapo unaweza kusema ninahitaji mwenzangu ili tusaidiane katika hiki kipande cha ardhi. Sasa huna kipande cha ardhi, huna mahali unapokaa, una banana kwa wajomba na shangazi. Na hapo ulipo banana mzigo, huna kitu unachoingiza. Kazi kupiga miayo na kuangalia runinga, na wao wanakuonea aibu, wanashindwa kukwambia. Wazazi, waambieni vijana wenu ukweli. Kama wamekwisha kuzidi miaka 18, wanatakiwa wajitegemee, wawe na vibarua vya kufanya, wachangie maisha. Vinginevyo huko mbele tunapokuja hapo Mission International, tutatafuta maeneo fulani ya kupeleka vijana wasiokuwa na shughuli, tuwatweke huko, mkalime huko, mtapata akili, mtapata akili. Maisha ni akili. Ukiona tatizo, yani huna wazo, ujue kwamba tatizo liko kwenye akili, na kwenye akili kuna ngome za takataka. Takasa akili zako leo kwa kuokoka ili ufanye toba ya kweli. Takasa akili zako kwa kujaza neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Lakini wakati huo huo uanze maisha mapya. Maisha mapya sio ya kwenda mbinguni peke yake, ni ya kuishi duniani kwa haki na halali, na usiwe mzigo kwa mtu. Usiwe mzigo kwa mtu. Mgonjwa tu na mlemavu na mtu ambaye akili zake kwa maana ya akili kweli kweli hajitambui, ndio huyo, na hawi mzigo, ni baraka, kwa sababu wanaomtunza wanapata thawabu. Umenielewa hapo, eh? Lakini hakuna thawabu ya kumtunza mvivu. Hakuna thawabu ya kutunza mvivu. Na Mungu awabariki.